Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam bado inaendelea na operesheni kali dhidi ya kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini kuwakamata watu wote wanaojihusisha hasa na vitendo vya kijambazi, vitendo vya unyang'anyi wa kutumia silaha. Na katika harakati hizo, jeshi hili Kanda Maalum ya Dar es Salaam limeamua kuanzia leo tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2021, mtoa taarifa yoyote mwenye taarifa zinazohusiana na wahalifu wa ujambazi, taarifa zitakazowezesha kukamatwa kwa jambazi akiwa na silaha, taarifa sahihi zitakazowezesha kukamatwa kwa jambazi akiwa na silaha, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaahidi kutunza kwanza siri ya mtoa taarifa huyo, kutunza siri kwa kiwango cha juu, lakini wakati huo huo kumpatia zawadi nono pale pale baada ya kukamilika kwa kazi, kitita cha pesa za Kitanzania shilingi milioni 2. Narudia, donge hili nono litatolewa pale pale kwa msiri na kuahidi kutunza siri shilingi milioni 2. Vigezo muhimu vya kuzingatia ni taarifa sahihi, lakini taarifa hizo ziwezeshe kukamatwa kwa jambazi na awe na silaha. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, tarehe ya leo kwa maana ya tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2021 majira ya saa 9:30 za usiku maeneo ya Tabata, kikosi maalum cha kufuatilia na kuzuia vitendo vya kihalifu vya kijambazi Tabata Liwiti kilifanikiwa kufuatilia nyendo za watu ambao walikuwa ni wahalifu, na wahalifu wakabaini kwamba wanafuatiliwa na polisi. Walikuwa kwenye pikipiki nyeusi aina ya Boxer ambayo namba zake hazikusomeka. Walivyobaini wanafuatiliwa na polisi, walianza kufyatua risasi, lakini polisi waliwakimbiza wahalifu wale, wakaanguka na pikipiki. Wawili wakaanza kukimbia huku wakifyatua risasi, wakiwafyatulia risasi polisi, na polisi wakawajibika kujilinda na kuwafyatulia risasi ambazo ziliwapata katika sehemu mbalimbali za miili yao, na baadaye wakapata majeraha makubwa, wakakimbizwa hospitali, na baadaye, baada ya muda, walipoteza maisha. Baada ya kufyatuliwa risasi na wakiwa wanakimbia, walikamatwa na mmoja wao baada ya upekuzi alikutwa akiwa na silaha moja aina ya pistol Browning yenye namba 75C 51374 ambazo zina usajili wa Tanzania, kitengo cha usajili wa bunduki, na namba zingine zilisomeka ni 105 413. Bunduki hii yenye mtutu wa 9 mm ilikutwa ikiwa na risasi nne, na eneo la tukio walipokuwa majambazi yaliokotwa maganda mengine ya risasi. Na baada ya uchunguzi wa awali iliweza kubainika kwamba Baadhi ya wahalifu wale alikuwemo mhalifu sugu ambaye amekuwa akijihusisha na vitendo vya kijambazi kwa muda mrefu, na alivyochunguzwa kwa kutumia kumbukumbu za kuwaangalia wahalifu aliweza kujulikana kwa jina la Saidi Mgongwe maarufu kwa jina la Mark Charles, na anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 56, na kumbukumbu zilionyesha kwamba mhalifu huyu mwaka 1995 aliwahi kutuhumiwa kwa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha, akafikishwa mahakamani na akapatikana na hatia ya kufungwa miaka 30, lakini inadaiwa kwamba mwaka 1915 aliweza kutoka nje ya gereza na baadaye akaendelea kujihusisha na vitendo vya kihalifu. Uchunguzi zaidi umebainisha kuwa silaha hii iliyokamatwa leo yenye namba nilizozitaja tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2020 huko maeneo ya kijiji cha Pokozi, Mwandege, Vikindu, mkoa wa Pwani, majira ya saa 9 za usiku, wahalifu hawa waliweza kufanya tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha kwa mtu aliyejulikana kwa jina la Musa Mwazweze, wakampora vitu mbalimbali zikiwemo televisheni ya inchi 60, simu, shilingi 700,000 na hii bastola ambayo imekamatwa, ambayo inamilikiwa kihalali na Musa Mwazweze ambayo nimemtaja. Muhanga wa tukio hili la huko Mwandege mpaka leo alipata majeraha makubwa na anatibiwa katika hospitali ya Muhimbili pamoja na CCBRT kwa sababu walimharibu moja ya jicho lake. Vita dhidi ya majambazi ni kali, inaendelea, na kwa hili hatuna msalie mtume. Katika msako mkali na operation inayoendelea, pamoja na kupekua nyumba mbalimbali, lakini pia zimepekuliwa nyumba za kulala wageni, na tarehe 20 mwezi huu mwaka huu wa 2021 huko maeneo ya Ukonga kwenye nyumba ya kulala wageni inayojulikana kama Yange Yange, zilipatikana taarifa za watu wanaodaiwa kujihusisha na vitendo vya kihalifu wakiwa kwa sehemu kubwa wamekodi na kukaa kwenye nyumba hiyo ya kulala wageni. Baada ya kufuatilia, ilibainika walikutwa watuhumiwa 8, na baada ya kuwahoji ilibainika wengi wao wanatokea katika eneo la Goma, nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Watuhumiwa hawa wamehojiwa kwa kina na wanaendelea kuhojiwa kwa kina na jeshi la polisi kujua ni makosa gani ambayo baada ya kuingia nchini wameyatenda au wanaishi vipi na kuweza kumudu gharama za kulipa kwenye ile nyumba ya kulala wageni ya Yange Yange. Na baada ya mahojiano na polisi, tutawashirikisha ndugu zetu wa idara ya uhamiaji ili nao wawahoji na tuone kwamba ni makosa gani ya kisheria ambayo tunaweza tukayabaini na kuwafikisha mahakamani. Ipo taarifa nyingine ambapo hivi karibuni vituo mbalimbali vya polisi vilipokea taarifa ya mtu mmoja ambaye anapita kwenye maeneo mbalimbali na kujitambulisha kwamba yeye ni afisa wa polisi mwenye cheo cha kamishna. Baada ya ufuatiliaji wa kina kufanyika, Mtuhumiwa huyu ambaye alikuja kujulikana kwa jina la Saidi Adam Mpanga mwenye miaka 46, mkazi wa Tabata, ilibainika kuwa ni tapeli ambaye ni sugu. Kazi zake ni kujipachika vyeo mbalimbali na kuwadanganya watu mbalimbali, wakati mwingine kudai anafanya biashara ya magari na kuchukua pesa nyingi za watu na hivyo kuwa katika nafasi ya kudhulumu. Mtuhumiwa huyu amekamatwa, na wito wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam ni kuwataka watu wote ambao walitendewa vitendo vya kihalifu na mtu huyu ambaye nimemtaja wafike kituo cha polisi cha Kati ili hatua zingine za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya mtuhumiwa huyu. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na operesheni kali ambayo haitasimama mpaka pale tutakapoiona Dar es Salaam na vitongoji vyake inakuwa shwari. Na hizi zawadi ambazo tumeahidi kuzitoa ni zawadi za papo kwa papo, ni zawadi za papo kwa hapo, taarifa sahihi zinazowezesha kupatikana kwa majambazi wakiwa na silaha. Sisi Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tutatoa pale pale, na hatutatoa siri wala kumfichua aliyetupa taarifa. Pesa taslimu shilingi milioni 2. Shilingi milioni 2 ni sawasawa na shilingi elfu kumi kumi mia mbili. Elfu kumi kumi mia mbili tutampatia mtoa taarifa pale pale bila kudai mahusiano yake na mhalifu, bila kujali ni mhalifu mwenzake, kuliko kushirikiana na mhalifu mkatenda vitendo vya kihalifu vya unyang'anyi wa kutumia silaha, mkampora mtu shilingi 400,000 au 500,000, mkagawana shilingi 100,000 moja. Ni bora uje kwangu uchukue shilingi milioni 2 za peke yako, na mimi nitakulinda, ili mradi tu taarifa yako iwe sahihi na muhusika akamatwe akiwa na silaha. Narudia, nitakulinda hata kama uliwahi kufanya naye matukio, ili mradi tu umeamua sasa uhalifu basi, na wewe ukaachana na mgao wa yeye wa 100,000 au 50,000 au 300,000, njoo uchukue milioni 2 za kwako peke yako na usalama utahakikishiwa. Baadhi ya watuhumiwa wamekwisha fikishwa mahakamani, lakini baadhi ya watuhumiwa wengine hawajakamatwa na uchunguzi unaendelea. Na ahadi ya Jeshi la Polisi, ambao ni moja ya taasisi muhimu ya serikali, ni kwamba kila aliyehusika na hujuma ile kwa nafasi yake atakamatwa na ushahidi utakaokusanywa ndio utakayemsukuma yeye kufikishwa mahakamani. Swala la mama mtoto nalo uchunguzi wake umeendelea vizuri, upelelezi umeenda vizuri, na ninachoweza kusema, ukiacha mtuhumiwa halisi, principal accused, mtuhumiwa mkubwa katika tukio lile, upelelezi mwingine juu ya shauri ile kulingana na taarifa mbalimbali tunazozipokea unaendelea, na jukumu letu, kila taarifa tunayoipokea kazi yetu ni kuifanyia kazi. Kwa hiyo unaweza kukuta mtaani watu wanataja X naye yumo, Y naye yumo, Z naye yumo. Sisi taarifa zetu tunazipokea, na katika misingi ya kazi yetu hatuidharau taarifa yoyote. Swala ni kuifanyia kazi na ushahidi ndio utakaowezesha mtuhumiwa kufikishwa mahakamani. Silaha ambazo mimi nimeweka donge nono la shilingi milioni 2 ni bunduki, ni bunduki, silaha aina ya bunduki, pistol, submachine gun, sub automatic rifle na zingine zinazofanana na hizo.
Kwa sababu hizo ndizo zimekuwa zikileta madhara makubwa na haraka wakati wa utekelezaji wa matukio haya. Lakini haizuii taarifa zingine za watu wanaotumia silaha kama mapanga, na wao zikiwa ni halisi, lakini donge pale linapungua. Taarifa za watu wanaotumia mapanga wakati wa utendaji wa makosa yao, ukiniwezesha kuwapata na ikaibainika kweli ndio waliofanya matukio X, Y na Z, wewe nitakupa shilingi 200,000. Bunduki, pistol, sub machine gun, sub automatic rifle, rocket ranger kama unaweza, za kihalifu, utapata donge nono la shilingi milioni 2 pale pale za Kitanzania. Hii ni sawa na shilingi elfu kumi kumi 200. Utazichukua bila mzunguko wowote. Kwa hiyo tunachozingatia ni vigezo vya masharti vya taarifa unazozileta. Taarifa lazima ziwezeshe kukamatwa, na si kukamatwa tu, ziwezeshe pia kupatikana kwa silaha hiyo. Mawasiliano 0715 00 99 83. Niandikie, andika hapo ya ZCO, niandikie hapo nyuma madogo hayo. Lakini ipo pia ya mkuu wa upelelezi wa kanda maalum ya Dar es Salaam ambayo ni 0658 111 100. Narudia 0658 111 100. Hii ni ya mkuu wa upelelezi wa kanda maalum ya Dar es Salaam, na ile ya kwanza ni ya kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam.